Info Channel. Subscribe now.
I say. Swali limekuwa gumu kidogo.
Ambavyo vipendi?
Mbona sivipendi? Wasanii hawapendani.
Na wewe mwenyewe pia msanii kumbuka.
Mimi ndo kwanza nimeingia ujue. Mimi ndo kwanza
Mbona jikataa? Mbona kataa?
Mimi ndo kwanza nimeingia. Ndo kwanza nimeingia. Mimi nina upendo kiukweli. Sio nimekwambia nampenda Nandy, lakini mwingine hawezi kukaa kusema nampenda mtu fulani.
Wengine huwapendi.
Hivyo sio kumwona msanii yote kasema nampenda mtu huyu, yani ile.
Hapo kuna wengine wanawapenda baadaye wanawakataa, baadaye beef sio nini na nini, mara kanachukulia bwana nini.
Chukulia na bwana tena sijui, lakini kwa mimi nahisi mimi nina upendo sana. Sana.
Kwa wasanii kutokana kwa nini unafikiria wapendani wasanii? Kati wao ni tasnia moja, maisha ni hayo hayo.
Jealous tu yani, jealous. Yani mtu anaweza akawa na mafanikio fulani, mtu unamchukia tu bila sababu.
Msanii gani ambao wa kiume ambao unawapendelea zaidi kuwasikiliza kwenye simu yako?
Kwenye simu yangu Marioo, Aslay, Diamond, Alikiba, wapo wengi, wengi, lakini hao ni baadhi. Ila wapo wengi sana.
Ushawahi kufikia time ukasema mziki siupendi na mziki siendelee? Au yaani ukakata tamaa?
Yeah.
Ilikuwaje?
Kama nilivyokuambia sina management, najisimamia mwenyewe. So kama unajisimamia mwenyewe huwezi kuwa na ile income kubwa kwamba kila sehemu uende utoe pesa. Kuna sehemu utahitaji support, lakini unapomwomba mtu support analeta habari tena za mapenzi. So naona mbona muziki unakuwa mgumu sasa? Hela sina ya kumpa huyu mtu, afu anataka mambo haya. Unajikuta umegombana na watu wengi wengi kwa staili hiyo, huko unaanza kufikiria, mimi muziki wangu mimi unaendaje kama mtu huyu usipo naye sawa, mtu huyu usipo naye sawa, au mtu huyu usipo naye sawa. Basi nafika time kama unakata tamaa hivi, lakini baadaye unainuka tena, unasahau, unaendelea mbele.
Jambo zuri sana na umeendelea kupigana sana. Kitu gani ambacho unapenda kukizungumzia ambacho sijakuuliza?
Kitu ambacho napenda kukizungumzia. Mimi naona tupewe nafasi wasanii wachanga. Unajua wasanii wachanga, sijui niseme wanawaogopa. Ujue mtu wa kumuogopa sana ni underground, eh? Ni mtu
Nini? Kwa nini?
yaani ni mtu wa kumuogopa, mtu anayechipukia. Hujui, yani ana plan gani? Hujui, yani hujui plan zake. Alafu ndo kwanza anaanza. Umeona wasanii wengi waliochipukia ni wasanii wakali sana. Umeona kama Marioo ni msanii mzuri sana. Sana. Lakini katika hustling zake labda kuna sehemu ya kupewa nafasi. Kwa mimi nilikuwa naomba yani watu watugee nafasi, watupe nafasi ya kuonyesha kile ambacho tunakifanya. Ushaona? Waliotutangulia ushauri. Yaani kuna msanii unaweza kumfuata ile friendly tu kwamba yani unahitaji support yake kwake, lakini anakukunjia. Yaani ndo tunaingia kwenye roho mbaya, hatupendani. Yaani wanahisi kama huyu bwana huyu nikimsaidia akitoka huyu balaa. Umeona? Kwa hapo nahisi hata ambao labda walimkunjia Marioo wanasikia aibu sasa hivi. Waona yeye, umeona ndio maana tulikataa, unamuona sasa hivi alivyo, alafu ni noma sana. Namkubali sana Marioo.
Kitu gani ambacho unazingatia kwenye mitokoko ya kisanaa? Kitu gani ambacho unazingatia kwenye mitokoko ya kisanaa kwenye swala la mavazi?
Mavazi ninachozingatia sana nipendeze tu. Nipendeze.
Na mtu yeyote anakuvalisha unavaa mwenyewe.
Navaa mwenyewe, sivalishwi na mtu.
Designer gani ambaye unamkubali siku aje kukuvalisha?
Designer Noel.
Nili huyu mjamii.
Noel huyu anayevalisha valisha wasanii kwenye video zao.
Kitu gani ambacho anacho unakipenda zaidi kwake? Wengine hawana madesign. Na ushawahi kumfuata?
Yuko unique. Hapana, simfahamu wala sijawahi kumfuata. Ila nahisi kazi yangu inayofuata nitafanya naye kazi. Namkubali sana kwa sababu naona video alizofanya au video ambazo amewavalisha watu ziko unique. Unique kwa sababu kama video ya Rudiva Chekecha. Yaani kavaa nguo nyingi nyingi, alafu kapendeza, alafu ziko unique. Sio ile nguo ambayo unaweza ukasema naenda Kariakoo naenda kuitafuta hii nguo naipata. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ni stylist ambaye anayeanza, anafanya vitu vizuri, nitafanya naye kazi.
Jambo zuri sana na hongera sana kwa kupenda kazi za watu na design kama hao. Tuzungumzie.
Sawa. Kitu gani ambacho ukipendi kwenye maisha yako ya kawaida, achana sanaa, ambacho kinakutokea unasema da, kwa nini kinanitokea, lakini ndo kinatokea tu
Mimi sipendi kugombana na watu.
na watu wanagombana na wewe?
Katika maisha ipo, unajua kuna mtu hata kama yani upo tu kimya, upo cool, upo busy na mishe zako, unaweza ukapita tu akakuzungumzia vibaya, afu kamsikia. Unajua kuna ile mtu anaanza kumzungumzia kitu kikakutouch, ukatamani umfuate. Shelewa, ile umemfuata mtu umemwelezea nimesikia hiki kitu kini tayari beef, ugomvi. Sipendi kugombana na watu. Kwa sababu nahisi ni kitu ambacho sio kizuri. Kugombana gombana na watu sio kitu kizuri.
Sehemu gani ambayo serikali inabidi wasaidie wasanii wachanga muweze kusogea na mfike mbali,
Sehemu gani?
ambao wasanii, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA na serikali nzima inaweza kuwasaidia wasanii wachanga kufika mbali zaidi?
Mimi nadhani
Huu palikuwa pana issue ya COSOTA, BASATA kuunganisha kwa chombo kimoja kwa ajili ya kuwasaidia wasanii. Kwako unaona sehemu gani ambayo unaweza kukusaidia binafsi na wasanii wengine muweze kufika mbali?
unajua wasanii wengi wanashindwa kufikia ndoto zao au kufanya mziki. Unajua mtaani kuna vipaji vingi sana na mimi nakutana navyo hata mtaani kwangu ninapoishi. Yaani kuna vipaji vingi sana lakini kinachowakosti ni pesa. Ni pesa. Alafu sasa hivi management hakuna. Yaani mimi nishaongea na mabosi karibia hata watano, kila mtu anakwambia mimi kusimamiaga wasanii nishaacha. Mimi kusimamia msanii nishaacha. Kwa hiyo management hakuna. Ukimpata msanii aweze kujisimamia kama yeye, hali ya maisha sasa hivi ni ngumu sana. Alafu mziki unahitaji hela. Uwe na hela uingie studio, nauli, ushoot video ni pesa, mavazi nini. Kwa mimi nahisi BASATA au COSOTA kama wakiungana wakiwa kitu kimoja kwa ajili ya kuwasaidia wasanii, basi wawe hata tuseme na mikopo, tuseme mikopo. Unamkopesha msanii kiasi kadhaa, okay. Wewe ukishajua kwamba huyu kweli ana kipaji cha mziki au kweli ana nia ya kufanya mziki, wanakopesha kiasi cha pesa ambacho wewe unakilipa baada ya mwaka au nini. Unajua mziki unalipa ukiwa serious. Unalipa sana. Sana, na mziki umewainua watu wengi. Yani umeona kama Diamond. Diamond mziki umemuinua. Alafu Diamond ndo msanii wa kwanza kuajiri wafanyakazi wengi kupitia mziki wake. Diamond ndo msanii wa kwanza kuwa na bodyguard. Diamond ndo msanii wa kwanza kumiliki mpiga picha. Diamond ndo msanii wa kwanza kuwa na TV yake. Diamond ndo msanii wa kwanza kumiliki msanii ile official kabisa na msanii akaenda kama Konde Boy sasa hivi unavyomuona. Kwa mziki una pesa, watu wawe serious kwenye mziki.
Wewe kuna siku na wish kuwa na bodyguard?
Bodyguard nikiwa na hela nyingi sana au nikishajiona yani da, yani hapa nina maadui kila sehemu. Bodyguard muhimu.
Mbona umezungumzia issue ya Konde Boy? Konde Harmonize ametoka WCB. Sasa hivi ana Konde Gang. Unafikiri kutoka WCB kuna Konde Gang atafika mbali au atashuka? Na uliposikia taarifa kwamba ameondoka, kwako ilikuwa vipi?
Nilivyosikia nilishtuka kidogo sababu nimeona kama imekuwa ni faster faster sana. Yaani haraka haraka sana, ameenda haraka. Nilivyosikia nilishtuka kidogo, lakini at the same time unajua hata unapotoka nyumbani ukiamua kwenda kujitegemea ni kitu kizuri, hata mzazi anafurahi, mwanangu amekuwa okay, anaenda kujitegemea. Anaondoka nyumbani sasa hivi anakuwa ategemei kula hapa wala kulala hapa, analipa kodi mwenyewe, maisha yake anaenda, mzazi anafurahi. Kwa hata kwa Konde Boy sidhani kama ni kitu kibaya, amefanya kitu kizuri tu, lakini inategemea ameondokaje ondokaje kwenye hiyo management yake. Kama kaondoka kwa wema, sioni kama kuna kitu kibaya, lakini kama kaondoka ile kwamba ajione kwamba ndo mimi sasa hivi, sasa ndo sasa hivi ndo nina hela, alafu kwenye hii lebo naondoka naanzisha lebo yangu, sio kitu kizuri. Yaani kwa sababu Diamond kamsaidia, yani kamsaidia sana katika watu ambao itakiwa, yani ningekuwa mimi ndo Harmonize, yani Diamond sijui hata ningempa zawadi gani yani. Yaani sielewi. Lakini kama kaondoka kwa wema, sio kitu kibaya kiukweli.
WCB ameondoka wengi, ameondoka Mwarabu Fighter, ameondoka Rich Mavoko, ameondoka Qboy Msafi, ameondoka Kifesi, lakini wote tunaona kwenye game kama umeshuka. Unafikiri na Harmonize naye kidogo ata drop?
Kudrop kwa mtu ni akili yako na juhudi zako. Unaweza kwa drop. Sawa? Na hao wengine wanaoongelea kina Mwarabu sijui kina Kifesi, wame drop kivipi yani? Kiaja wasikiki au kusikika, yani kusikika unajua mtu yoyote. Unajua afu pia wasanii sisi au mtaani mtaani, kila mtu anawishi kufanya kazi WCB. Yaani huo ndio ukweli, hata mimi nawishi.
Hata wewe.
Hata sasa hivi nikipigiwa simu na Diamond gang, NEYLICIOUS na boda boda tu ngwe, shafika WCB gate niko hapa.
Kitu gani ambacho cha kwanza utamwambia Diamond kukutana naye?
Nikikutana naye? Ah, unajua Diamond? Diamond mimi nishakutana naye.
Ulimwambia nini?
Nakupenda.
Yeye akakwambia nini? Yeye akakwambiaje?
Akaniambia nakupenda pia.
Ulijisikiaje?
Ah, nijisikia vizuri kwa sababu Diamond ni msanii ambaye nampenda sana. Yeye mwenyewe anajua na ananifahamu. Anajua yani.
Ushakuwa taratibu ya kufanya naye collab au kukusaidia kwenye swala la muziki?
Sijawahi kumuelezea chochote kuhusu mambo yangu. Yaani hata kumuomba tu hela ya kula sijawahi.
Na akitokea siku akwambia bwana tufanye kazi, utajisikiaje na itakuwaje?
Hiyo siku. Yaani sijui nitafanyaje. Ila nahisi yaani sijui, yaani sielewi furaha yangu itakuwaje. Unajua kufanya collab na Diamond sio kitu kidogo. Umeona? Na mpaka Diamond aamue kufanya collab na wewe. Lazima aone kitu kwako. Kwa hiyo nitajiona kabisa sasa hivi kumbe nimekua Nipo katika nafasi fulani mpaka Diamond amekubali kufanya collab na mimi. Ina maana ameona kitu changu. Kwa hiyo nitajiona mimi nimekua, nitakuwa na feel proud.
Imepigwa simu mbili. Kapiga Harmonize, kapiga Mondi. Wapi utaenda?
Mount.
Kwa Harmonize unamweka chini. Kwa nini?
Ah, basi tu. Harmonize na Diamond, yani moyo wangu upo sana kwa Diamond. Unajua ni moyo wangu upo sana kwa Diamond. Sana.
Inaonekana ulichukizwa sana na Harmonize kuondoka WCB.
Hapana, sijachukizwa. Sijachukizwa. Yaani sijachukizwa kabisa.
Sawa, tuachane hizo story nyingine hazituhusu na tumepiga story tu. Cha mwisho cha kumalizia, cha kuambia mashabiki zako na uwanja wako kuzungumza chochote kuhusu muziki wako.
Okay, ndo hivyo na mimi ndo nishaingia kwenye mchaka mchaka. Tunakimbizana na kina Gigy Money, Amber Lulu, sija kina nani nani, ndo hivyo nishaingia kwenye mchaka mchaka, nahitaji support yenu. Audio iko YouTube, unaweza ukabonyeza linki kwenye sasa hivi linki nimetoa. Okay, unaweza ukaingia kwenye YouTube yangu ukasearch NEYLICIOUS TZ, audio iko pale, video pia unaweza uka click linki kwenye biography yangu Instagram, natumia NEYLICIOUS underscore NEYLICIOUZ underscore NEYLICIOUS. Kaangalia video pale, naombeni sana support yenu, bila nyinyi si mimi. Nahitaji sana support yenu ya hali na mali. Na mimi ndo nipo kwenye mchaka mchaka.
Mjini huyo. Bwana, asante sana kwa kutazama Gangana Info Channel. Tulikuwa na NEYLICIOUS kama ulivyomsikia, ameingia kwenye mchaka mchaka, anapambana kina Gigy Money, anapambana kina Amber Lulu, yeye kwa staili yake. Sijazungumza mimi na nukuu maneno yake. Mimi naitwa Stikla, hii ni Gangana Info Channel. Cha muhimu ingia YouTube, search Gangana Info Channel, pamoja na Twitter, ingia twitter.com to follow at Gangana Info Channel, instagram.com at Gangana Info Channel. Ciao.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.